Bwana, leo historia imeandikwa kati ya mtu mzima Jaymelody pamoja na King wa mziki wa Bongo Flava. Bwana Jaymelody au ukipenda mwite Once Again ameingia studio leo na kitu ambacho amekifanya ni kufuru kubwa kwa mtu mzima Alikiba. Lakini kabla sijaendelea story nzima, nizidi kukumbusha kwamba usiweze kusahau kudondosha alama ya subscribe, kudondosha alama ya comment, lakini pia kudondosha alama ya kushare. Langu jina wananiita OTKI, OTK Classic TZ. Bwana, baada ya Mapozi, nyimbo ambayo iliwakutanisha mastaa watatu wa mziki hapa Tanzania katika kodi za kijanja za 255, ilimkutanisha Diamond Platnumz, mfalme wa Bongo Flava, lakini pia ilimkutanisha Mr Blue, mfalme wa hip hop, lakini pia ilimkutanisha kijana kinda wa Bongo Flava ambaye anaitwa Jaymelody au ukipenda mwite Once Again. Bwana, baada ya poa Mapozi hiyo bwana ilifanya poa sana. Nyimbo ya Mapozi kati ya hao miamba watatu na ilifanya vizuri sana. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ilimkutanisha Diamond Platnumz pamoja na Jaymelody pamoja na Mr Blue kwenye track moja. Kwa hiyo Mapozi Remix ilifanya vizuri sana katika masuala mazima ya industry ya muziki. Kwa hiyo Dogo Janja au mtu mzima Once Again au Mr Blue akamshauri Jaymelody kusema kwamba ukiweza kufanya kazi na kila star basi ukipata chance wewe fanya tu, usiangalie huyu star wa aina gani, usiangalie huyu yupo katika status gani. Kwa hiyo leo tunashuhudia mtu mzima Jaymelody ameweza kuingia studio na kuweza kutengeneza beats na kuweza pia kutengeneza verse mbalimbali ambazo zimemshirikisha mtu mzima King wa muda wote wa Bongo Flava Alikiba. Bwana, video unaiona hiyo katikati hapo katika picha au katika screen ni kwamba Alikiba yupo kurekodi nyimbo na mtu mzima Jaymelody. Kwa hiyo Jaymelody ameandika historia kubwa kuimba na Diamond Platnumz, lakini kuimba na Alikiba akati wote wapo wazima, hakuna ambaye pengine nasema ni historia iliandikwaga baada ya Diamond kufariki no, au baada ya Alikiba kufariki no. Wote wazima, wote wanabuheri kabisa wa afya, bado wana haki na wana nguvu za kupambana. Kwa hiyo Once Again ameingia studio na kuimba nyimbo na mtu mzima Alikiba, kwa amevunja rekodi kusema kwamba ni mtu pekee ambaye ameweza kuimba na Alikiba, lakini ameweza kuimba na mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ni msanii ambaye sio maarufu sana au sio mkubwa sana, ingawa ni msanii ambaye anafanya vizuri na ni msanii ambaye ameteka soko kubwa la mziki wa industry hapa Tanzania. Huyo ni Jaymelody. Dondosha comment yako katika comment section. Unaonaje chupa ambayo itakwenda kuachiliwa hivi karibuni ya mtu mzima Alikiba pamoja na mtu mzima Jaymelody? Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.